Karibu mtazamaji wetu wa OTUMAI TV, tangia tulipoachana 2024, leo tumekutana tena 2025, na bila shaka bado tunakuletea kipindi upendacho sana kuhusu Mambo Hubadilika, nikiwa na mwenzangu Asante sana Emmy Rabi, habari za kwako?
Emmy Rabi. Ha, mimi niko mzima, nashukuru, nafurahi tena kupatana na nyinyi mwaka wa 2025. Nashukuru Mwenyezi Mungu ametufikisha, tumefika, tumerudi tena na tena. Karibuni katika kipindi chetu cha Mambo Hubadilika katika channel ya OTUMAI TV.
Yes, tumerudi tena kweli, vile umesikia Emmy Rabi akisema, pia wewe mtazamaji tunakaribisha tena kuanza mwaka vyema na kumaliza vyema pia, na tunaamini tu Mungu atatutendea mambo mengi mazuri, lakini kwako tu kazi ni kufuatilia na kuburudika na kuelimika kwa kipindi cha Mambo Hubadilika.
Badilika.
Na hivyo leo bila kupoteza muda, tunataka tukuletee uchambuzi zaidi kuhusu elimu ama education. Elimu ya kitambo na elimu ya sasa, ama wanafunzi wa kitambo na wanafunzi wa sasa. Kwa hivyo Emmy Rabi, tunapozungumza kuhusu masomo, ni nini kinaajiri ama nini kinajiri ndani ya mawazo yako ukilinganisha wakati wako na wakati wa sasa? Sababu sasa hivi nafikiri uko na wanafunzi, sivyo? Haya, unaposikia kuna masomo ama tumerudi back to school, ni nini inakukumbusha nini enzi zako na enzi za sasa?
Okay, katika sisi wazazi ikishafika ni wakati wa watoto kurudi shuleni, kuna kukimbia hapa na pale, kufanya 1 2 3 ya wanafunzi, ambapo sasa leo tunataka tuangalie tofauti katika wanafunzi wa kitambo na wanafunzi wa kisasa.
Bila shaka mtazamaji, karibu sana. Tunaanza moja kwa moja kuhusu vile umesikia akisema ya kwamba kuna wanafunzi wa kitambo na wanafunzi wa sasa. Tunapozungumza wanafunzi wa kitambo, huenda mimi nakuwa ndani ya wale wanafunzi wa kitambo, bila shaka hata pia wewe uko ndani kwa wale wanafunzi wa kitambo, si ndio?
Obvious.
Kwa hivyo wanafunzi wa kitambo tunataka tuanzie hapo. Emmy Rabi, wakupenda shule sana. Mimi ni mmoja ambayo nikiwa mdogo si kupenda shule sana, na hata nilikuja nikajutia, I wish ningependa shule mapema, ingekuwa vizuri. Na hivyo nafikiri si mimi peke yangu, kuna wengi pia hawakupenda shule sana. Kweli ilipofika asubuhi, kuna wimbo ilikuwa inaimba katika radio station ya KBC, "Amuka tuende kazi", ama "Amuka wewe mwanafunzi Uende shule.
uende shule."
Hiyo wimbo nilikuwa naichukia sana, na hiyo masaa nilikuwa naichukia sana kwa sababu mambo ilikuwa inaendelea kule shuleni na maisha ilivyokuwa. Sijui kwako ilikuwa vipi wakati ilikuwa inafika ni muda wa kuenda shule?
Okay, kulingana na mimi ilipokuwa inafika ni wakati wa kwenda shule ama imekuwa weekend sasa tunaingia Jumatatu tunafaa tuende shule. Si kupenda kabisa, si kutaka. Sijui ni nini ilikuwa inaendelea, cause ungepata kitu kama siku ya Jumapili ama siku ya Jumamosi unarauka mapema, shughuli za hapa na pale, lakini ikifika ni Jumatatu hutaki kutoka kwenye blanketi jameni. Sasa nilikuwa najua ni mimi ndio nilikuwa na hiyo shida peke yangu, kumbe pia wewe ulikuwa katika hiyo.
Sasa mimi nilikuwa katika hiyo shida na bila shaka hata huyu mtazamaji anatutazama alikuwa na hiyo shida, na ndio sababu tukawa na ili wazo ya kwamba tuwe na kipindi hichi cha Mambo Hubadilika, tuone ni nini ilikuwa inachangia sana, sababu kweli kabisa mi nilikuwa na shida na hata ningeenda shule waseme watu wanafukuzwa shule.
Wanafukuzwa. Ilikuwa ni furaha sana.
Nilikuwa naomba sana wazazi wasipate school fees ili nirudi shuleni.
Urudi tu nyumbani.
Sasa walikuwa wakisema ni wangapi wajalipa.
Wajalipa.
Mimi nilikuwa hata kama wazazi wameshalipa, nilikuwa kwanza kuinua mkono na kusema mimi ni wa kwanza, najua wazazi wangu wajalipa, mnipe ruhusa haraka mbio niende nyumbani.
Wewe ni wa kwanza kuinua mkono.
Na nikienda nyumbani ninaenda hata shughuli, hata siingii nyumbani mapema. Kwa hivyo
Hata nilikuwa nashangaa nini ilikuwa inakimbiza urudi nyumbani utakaa shuleni.
Yes,
Mchezo mingi na unaenda kucheza na kina nani?
Sasa tunaanzia pale. Watoto wa kitambo ama wanafunzi wa kitambo, kwa nini nilikuwa naangalia katika uchambuzi wangu tu ya kwamba kitu ilikuwa inachangia sana tusipende shule ama watoto wale wasipende shule, kulikuwa na mambo wa kadha wa kadha ambayo yalichangia usipende shule, tofauti na wanafunzi wa sasa. Wanafunzi wa sasa naona mtoto mdogo anapenda shule, hata wakati zilikuwa zimefungwa, unasikia anaanza kusema sijui shule zitafunguliwa lini, niende shuleni.
Zitafunguliwa lini?
Kuna vitu kadhaa ambavyo tunataka tukuchambulie pia ama tunataka tuelezee mtazamaji aweze kukumbuka na kuona hiyo vitu vilikuwa hata kwake ama ni kwetu peke yake. Jambo la kwanza, walimu walikuwa wakali sana. Walimu walikuwa wakali, yaani dakika yote tu kiboko unapata.
Kabisa.
Na so hata pale tu mtaani ungeona mwalimu ungefikiri umeona adui mkubwa sana.
Viboko nayo ilikuwa inatembea kabisa shuleni.
Hata kama ulikuwa unacheza unaona ai, sasa kama mimi nilikuwa na hiyo shida sana. Hata kuna wakati mmoja nilikuwa mbaya kidogo, tulifika mahali mpaka tukawa tunapanga, tukikutana na mwalimu tunamchapa kiboko. Sisi tunamchapa, tunasema alituchapa shuleni, nasi tukimpata huku kwanza akuwe ni yule alikuwa anakunywa pombe.
Kwanza hiyo kitu ilikuwa sana wakati wa kufunga shule.
Kama amekunywa tunalipisha, tunasema huyu mwalimu ametutesa. So tunaona kwamba kilichochangia sana ni walimu walikuwa wabaya kwa wanafunzi. Sijui wewe unahisi namna gani? Hiyo ni jambo la kwanza. Sijui wewe unaweza sema gani ilichangia watu wanafunzi ama watoto wasipende shuleni.
Aha. Aha. Tuwezi sema walimu walikuwa wabaya, ni kama sisi wote tulikutana tu kukuwa tunaelewana, sisi wote tulikuwa wabaya. Sisi kama wanafunzi tuliogopa kiboko. Enyewe shuleni ulikuwa unachapwa ile design yenye hata utamani kabisa kukaa pale shuleni. Unaona hata unaona wewe unasema kwako, wewe unasema ungesikia wanafukuza shule ilikuwa ni furaha. Kwa sababu pengine kuna mwalimu, maybe kuna mwalimu wa hisabati anakuja na hujamaliza homework. Hey, na hapo utaona moto. Nakumbuka hata kuna wakati mwalimu akipata kama hujafanya homework, kabla ya kuchape kuna punishment atakupatia. Sijui kama nyinyi mlifanya hiyo punishment. Kuna hii punishment ilikuwa pale yenye unaenda pale mbele unashika masikio.
Bila shaka tulifanya.
Ushawahi shika masikio?
Bila nimeshika kwa muda mrefu sana.
Ulishika masikio?
Na hata kulima shamba ni mimi nilienda mpaka kwa boma ya mwalimu nyumbani.
Wacha kwanza kwenda kwa shamba kushika masikio.
Kuna mwalimu nilienda nikamlimia. Mi nakumbuka kabisa kulikuwa na mateso. Acha nizungumze tu niseme walimu walitesa wanafunzi.
Wanafunzi.
Na hata kama unasema hata wanafunzi walikuwa wabaya, lakini mateso yalizidi sana. Wanasema Waswahili wanasema yalizidi unga. Unasema wewe ulishika masikio na gani ingine ambayo hutawahi sahau?
Kulikuwa na ile yenye unakunja mkono ngumi na kwambia unawekelewa, eh? Mwalimu sio akupigi mangumi, unakunja ngumi mbili unaekelea kwa meza, unatandikwa mikono mpaka hata huwezi shika kalamu.
Yaani mwalimu anakupiga mangumi.
Ndio maana unaona ilikuwa ikifika ni wakati wa shule, hapana, afadhali shule ikae.
Mi nakumbuka nilikuwa napigwa na rula. Unafanya hivi unakatwa, unafanya hivi tena unakatwa.
We imagine hiyo uchungu yote.
Sasa
Na wazazi wetu ni kama walikuwa wamepeana hiyo ruhusa ya kuchapwa, hakuna mzazi atakutetea.
ilikuwa ni system ya kwamba mtoto anaerefishwa na kiboko, sababu ukienda tena useme nyumbani nilichapwa, tena mzazi anakuongezea.
Eh? Atakuongezea.
Sasa kila mahali ilikuwa ni shida tu. Mimi nilikuwa na bahati kidogo, sababu mimi nililelewa na kukaa na shosho kidogo, hao walikuwa wanaweza kukupembeleza, lakini wazazi wangu real, hata ukisema nilipigwa shuleni, hata afadhali usiseme. Na unajua kupigwa ilikuwa tu sasa ni kama kuzoelea, mpaka ilifanya mpaka wakati ingine tunakuwa wakaidi.
Kama kuzoelea.
So niulize swali, hiyo hali ya kichapo ilikuwa inaongeza akili ama ilikuwa inaongeza ujinga?
Hapo naona ni kama hata hakuna kitu ilikuwa inasaidia, hakuna kuongeza akili. Kwa sababu naona kama watu wa kitambo walikuwa wanasoma tu sababu kuna kusoma. Na hiyo maybe kuna kulazimishwa kusoma kwa sababu wazazi wamesema nisome.
Na unasoma tu sababu wazazi wamesema nisome, mpaka unaona ni kama unawasomea wao.
Ndio maana unaona sasa imefika hii wakati tunajutia, tunasema I wish.
Sababu ulikuwa unaona ni jukumu la mzazi namsomea.
Ulikuwa unaona nasomea mzazi.
Ya, hata mimi siku moja niliambia mzazi nimemaliza hiyo shule ulikuwa unataka.
Yenye ulikuwa unataka.
Si ndio tu ulikuwa unataka ya nime.
Nimemaliza. Sasa hiyo unamrushia certificate hapo ndio hiyo sasa.
Umeona sasa.
Hujui ilikuwa ni maisha yako.
Sikujua ni maisha yangu, nilikuwa nasoma tu sababu sinakwambia ilikuwa ni mateso. Na unajua mzazi hakuwa hata anakuelekeza vizuri. Asubuhi anakuja kama amefuruta blanketi na ikiwezekana tena na kiboko.
Ni kiboko.
Ukiuliza anakuuliza saa ni saa ngapi? Ukienda shuleni umechelewa ni kiboko. So tunaona hiyo ndio changamoto zilizokuwepo ya kufanya
Wanafunzi waogope kwenda shuleni.
wanafunzi waogope shule. Lingine ambalo lilichangia sana ni maisha yalikuwa magumu sana. Mi nakumbuka kule kwetu, sijui kwenu, lakini kule kwetu tulisoma kwa shida sana. Yaani wanapiga kengele ya kwamba mwende nyumbani kwenye chakula cha mchana, lakini Bila shaka ukienda huko nyumbani hata hakuna dalili.
Cha mchana. Hakuna.
Hakuna dalili ya chakula. Sasa kwetu tulikuwa na bahati kidogo, unaweza enda ukatafuta mua, ama kama wewe ni mjanja umeivisha avocado kule, unaweza ukule ama mapera, alafu itakusaidia.
Na itakusaidia.
Na kama kuna msimu wa mahindi imekomaa, unaweza kimbia mbio na ukachoma, na pia tena uende ukule.
Ukachome. Ndio hiyo.
Lakini yani ilichangia sana, sababu kwenda shuleni bila chakula ilikuwa ni shida.
Bila chakula. Asubuhi umetoka hivyo, tena unarudi mchana, lunch imefika ni hivyo. Kukula pengine jioni ilikuwa tena ni kibahati.
Tunazungumzia tu
Ni ukweli, ni ukweli kabisa. Hiyo ni maisha tumepitia kabisa.
Kumbe ulishuhudia pia. Mimi nafikiria ni kwangu ama kwa watu wengine wachache, lakini kumbe ilikuwa kila mahali pia.
Nimeshuhudia kabisa. Ni kila mahali.
Alafu tena changamoto ingine ilichangia, mashule zilikuwa mbali. Sijui kama unakumbuka, watu wangetembea karibu kilomita 10 unaenda shuleni, sababu nakumbuka kwetu ulikuwa unaanza mwendo saa 11 ufike kwa shule saa 1 kamili, na inafika mahali unaongezea mbio, sababu ukichelewa tena ni kiboko, hawajali ati umetoka mbali.
Wanatembea sana. Kabisa kabisa. Ni viboko. Ndio hiyo kabisa.
So shule siku hizi imechangia, iko karibu.
Shule ziko karibu, shule ni mingi.
Alafu kitambo hakukuwa na hizi mashule za private, ilikuwa tu ni shule ya serikali peke yake.
Ni serikali peke yake.
So sijui wewe shule ilikuwa umbali gani binafsi?
Shule ilikuwa umbali, although ilikuwa umbali sana.
Ungetumia madakika ngapi wewe ufike kwa shule?
Kitu kama nusu saa.
Tunaona shule nusu saa ni mrefu ukilinganisha na wakati wa sasa. Na wakati wa sasa hata kama shule iko mbali kuna usafiri.
Kabisa.
Kuna bodaboda zimekuja, kuna mabaskeli, hata wanafunzi wanaruhusiwa waende shuleni na mabaskeli, na hata kama mjini kuna matatu, si ndio? Lakini kule reserve ungekanyaga tu mguu uende urudi lunch tena jioni.
Ungekanyaga.
Tumalize, tuongeze changamoto moja ama mbili alafu tumalize. Unahisi ni nini ingine ilichangia sana kando na tumeona ni kiboko, alafu tena vile vile tumeona changamoto ya maisha, hakukuwa na chakula kizuri. So ungeona afadhali ubaki nyumbani, unaweza bangaisha bangaisha kidogo kuliko kwenda shule. So hizo zilichangia sisi tusisome ama tusipende masomo.
Zilichangia kabisa.
Ni nini unafikiri ya kwamba ilichangia pia kuongezea kwa hilo?
Naona ni kama 'cause tumesema pia shule zilikuwa mbali.
Ziko mingi, hehe.
Hii viboko.
Ingine ni hali tu ya uchumi pia. Mavazi. Mavazi pia, sijui kama wewe ulienda, saa zingine afadhali wewe ulienda shule na kiatu, ulienda na sweta, ulienda na nini ingine wewe ulienda na, lakini sisi ilikuwa ni sheria kwamba huwezi ukaenda shule hata ukiwa na kiatu nyumbani, usiende nayo, sababu ukienda nayo utaonekana tofauti sana.
Wengine hawana.
Wengine hawana na wewe umeenda nayo, so hata wengine wanaweza kukuchekelea. Kwa hivyo
Ni ukweli kabisa. Hata unajua ulikuwa unajiona uko vipi kama unajipata ni wewe peke yako ndio umevalia kiatu, wanafunzi wengine wote wamekanyaga mguu chini, eh? Unajua ulikuwa unajiona ni kama uko tofauti kidogo, watakuona aje?
Sasa tunamalizia pale tukisema kwamba wanafunzi wa sasa wako heri sana ukilinganisha na wanafunzi wetu ama sisi wa kitambo.
Kabisa.
Tulipitia shida nyingi sana, na hiyo ilichangia tu kupenda masomo, lakini wanafunzi wa sasa tumeona kama walimu walikuwa ni maadui wa wanafunzi, lakini walimu wa sasa wana uhusiano mzuri na wanafunzi.
Ni ukweli.
Tunaona chakula at least kiko, mavazi yapo, Mavazi yapo.
Chakula kiko, hakuna viboko shuleni.
Hata siku hizi
Saa hizi unajua ukichapa mtoto ya mtu, mzazi atakuja kusimamia ni kwa nini unachapa mtoto wangu.
siku hizi hata serikali imesaidia. Siku hizi utafanyishwa kesi. Siku hizi hata serikali imejaribu, kuna mashule zingine ni za serikali tu, lakini kuna chakula kiko kule, si ni ukweli? Napata watoto wanakula huko. Kwa hivyo ukilinganisha, tunamalizia pale tukisema kweli, bila shaka mambo hufanya nini?
Mambo hubadilika
Mambo hubadilika na itazidi kubadilika.
kabisa.
Hivi juzi tumekuwa 2024 na sasa tuko 2025.
2025.
Na tukiwa 2025 ninasema mimi binafsi nilikuwa kijana, sasa mimi ni mzee. Sasa mambo hubadilika. Asante mtazamaji kutufuatilia, naendelea kutufuatilia kabisa. Na wewe pia ukiwa na maoni, tuelezee ni yapi yamebadilika kuhusu wanafunzi wa kitambo na wanafunzi wa sasa, kipindi kikiwa Mambo Hubadilika ndani ya OTUMAI TV.
Na wanafunzi wa kisasa. Mambo hubadilika. OTUMAI TV.